Mtu kazi mwanzo, karibu sana Nairobi.
Bwana, asante sana. Nashukuru Mandonga Mtu Kazi. Nimekanyaga Nairobi. Ndoto yangu ilikuwa haijakamilika. Sasa imekamilika. Mandonga Mtu Kazi, niko ndani ya Nairobi. Oya Tanzania oya, Kenya oya. Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi.
Kwa hiyo kesho unamfanyia nini Daniel Wanyonyi?
Nilipokuja kikazi mzee hamna kupoa. Nimekuja na ngumi ya sugunyo na sugunyo lazima imuhusu tu. Hii ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Wanyonyi sio Wanyonyi tena. Wanyonyo ambao nimepewa jina lazima waelewe na lazima watambue. Mandonga Mtu Kazi wa aina gani? Wa Kenya oya, Mandonga oya, Tanzania oya. Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimecheza fight 7, suluhu 1, 3 nimeshinda, 3 nimepoteza. Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeanza ndondi katika wakati mzuri, wakati wa kurelax, na nimeanza ndondi sio muda mrefu sana wa kutisha, lakini brand yangu imekuwa kubwa, mabondia wote hao wenye rekodi zao kwangu sawa na vija kazi. Bwana, Mandonga Mtu Kazi, mtu wa maneno, Mandonga anajua ngumi. Yaani Mandonga ni kazi yake ngumi. Yaani Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo kuhusu boxing, yani hapa ni homeboy Mandonga Mtu Kazi. Bwana, nimesikia raha sana kama hivi naona wadau wa Kenya, Mandonga Mtu Kazi, nimekanyaga Kenya, hakuna kutia huruma, ni kazi kazi. Mandonga Mtu Kazi.
Mandonga aliwahi kuwa makanga.
Yaani nishapambana sana na life, nishatafuta sana maisha. Sasa nilokobakia ni kusafisha njia tu. Yaani kumpiga Wanyonyi na kumaliza shughuli. Hamna cha Wanyonyi wala cha nani. Nikipigwa kiko pale pale. Hataki anapigwa, anataka anapigwa.
Ngumi aina gani ile?
Hii ngumi inaitwa sugunyo. Hii ngumi sugunyo. Hii sugunyo ngumi imezaliwa Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Kati ya mabomu ndio imelipuka ngumi inaitwa sugunyo.
Mlipukia Wanyonyi.
Bwana, ni hatari. Akipigwa kwenye bega ana paralyze, akipigwa kwenye tumbo kama hajavaa pampers anaharibu walioewa.
Samia Suluhu Hassan unamwambiaje?
Bwana, nashukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Namshukuru sana. Namshukuru Rais wa Kenya alionipokea. Nashukuru sana Mandonga Mtu Kazi. Asanteni sana.